Kulitokea kisa kimoja. Bwana mmoja alikuwa amekaa siku nyingi, alifutwa kazi, akakaa hana kazi. Siku hiyo akaenda nyumbani kwake kwa sababu ya dhiki, na ana watoto tumbi nzima. Hiki ni kisa cha kweli kilitokea Kaloleni hapa Mombasa. Akawa manake ya kwenda nyumbani kwake, watoto wamlilia, chakula hana cha kuwapa, kazi hana, hajui ile roho yake yanyongeka kuwasikia watoto wake wamlilia namna ile. Kwa hivyo akatoka nyumbani akakimbia lile kero la nyumbani, akaja akapata mahali duka limfungwa, akakaa. Akakaa kwenye duka, akafikiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo ya namna hii, watoto wanipata taabu, kazi sina, dhiki hizi, mimi nitafanya nini? Kidogo akapita mtu ambaye alimkopesha siku alipokuwa na kazi, alimkopesha pesa zamani sana, alimkopesha shilingi 50. Na mtu wenyewe huyu ambaye Mwenyezi Mungu sasa amemkosesha kazi, mtu wenyewe ni mtu mpole sana, ajulikana. Alipomuona yule bwana yuwaja, aliinuka kenda kamshika mashati, hakuna maneno, amwambia, wewe bwana, pesa zangu leo siku ngapi hujanipa? Akatokwa na mbovu zote. Yule bwana akashtuka, kwa sababu amjua huyu ni mtu mpole. Akamwambia, ngoja bwana. Akamwambia, hakuna cha maneno, nyinyi ndio mnaotuteka sisi, kwa sababu nyinyi Mungu amewatengenezea mambo yenu, sisi mwatuona ovyo. Shilingi zangu 50 leo siku ngapi? Kaanza kusukana sukana. Yule bwana akamwambia, ngojea shekhe, una nini wewe? Mbona mara moja? Anambia, hakuna cha na nini bwana, nitaka pesa zangu. Yule bwana akawa hana pesa mfukoni isipokuwa shilingi 1.5. Akamwambia, mimi nina shilingi 1.5 tu sasa hivi, sikatai wanidai, lakini sina pesa za kukupa, na hii shilingi 1.5. Akamwambia, lete shilingi 1.5. Akaichukua ile shilingi 1.5 akaitia mfukoni. Akamwenyewe akawashapanga shilingi 1, nitakwenda nunua unga, thumni nitanunua kipande cha papa, takoroga sima, watoto watakula. Lakini akaona kwamba kwanza aingie msikitini aswali. Akaingia msikiti wa Marembo ule. Siku hizo bado mambo ya makopo, hakuna mifereji, ilikuwa mambo ya birika na makopo. Akifika msikitini aswali sasa, aona kwanza aswali aondoe wajibu wa Mwenyezi Mungu, kisha aende zake nyumbani kukapikwa sima. Akiingia msikitini, akiinama kuokota kopo, shilingi 1.5 ile ikaanguka din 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 katika mtaro dude mpaka shimoni, yote kaingia. Yule bwana kachoka, kaangalia juu, he Mungu we, dhiki yote ulionipa hii, ninapata pesa mimi kwanza sikufikiri watoto wangu, ninafikiri nje nikufanyie ibada wewe kwanza, na humu humu msikitini wa senti hizi hizi wanazitumbukiza katika shimo. Hasira yake akatupa kopo, akalitupa, akaangalia mbinguni, akamwambia si swali basi, akalitupilia mbali kopo, akatoka akarudi, akaja akakaa pale, akakaa pale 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 nini dukani, akakaa fikiri sasa, Mungu mbona unilemea mimi namna hii? Sasa nitakwenda zipata wapi mimi pesa nilizo nazo zile za kumdai mtu, naye nishazichukua. Ankaa sasa afikiri atafanya nini. Ankaa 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 kidogo, akatokea mtu mwingine, salamu alaikum fulani. Wa alaikum salam, habari nzuri, siku hizi huonekani. E bana, twadaiana mimi na wewe, bantakia nini mimi? Wewe pita bana, nyinyi ndio ambao Mungu ashawatizama, basi nyipiteni. Mbona shekhe? Bana sitaki. La, mimi nakutafuta, nilikuwa nakutafuta wewe, bandai, bantafutia nini mimi? Ambaye mimi nakwenda kule nyumbani kwako zamani, naambia unahama. Ehe, nataka kujua aibu yangu. Kwa mimi zamani nilikuwa nikikaa na nyumba ya nafasi, sasa ninakuwa ninapangisha chumba tu, ndio utakalo kujua. Yaani yeye ana wasiwasi kwa watu, kwa sababu yeye hali yake mbaya, watu wamuenjoy yeye. Sasa akamwambia, la shekhe, mimi nakutafuta. Huyu amtafutaye sasa ni mwenziwe waliokuwa wakifanya kazi pamoja. Amwambia, mimi nakutafuta shekhe, kwa kuwa kazini waitwa wale watu wa zamani, maana yeye alipoondolewa alikuwa redundant.
Sasa mwambie mimi nakutafuta wale watu wa zamani warudishwe kazini. Sasa mimi ninakwenda ile nyumba yako ya zamani nijuayo kukupa habari kwa kuwa watakikana kazini. Hivi nilikuwa nishakata tamaa, narudi nda ofisi kusema sikumuona. Sasa na hii bahasha ampa, ndani mna voucher na shilingi 200. Ulipofutwa kazi kulibakia senti zako shilingi 200. Kwa hivyo naambiwa nikupe utie saini hii voucher utwae. Haya leta. Akatukua saini akatia voucher, ajua Jumatatu enda zake kazini. Akazishika vizuri ile senti, akaangalia tena juu, akamwambia lakini kwanza nazipeleka nyumbani, kisha mimi nitakuja swali, kwa sababu aona akienda kiswali pengine zitapotea tena. Kwa hivyo akazipeleka nyumbani, akarudi akaja kaswali. Sasa nini funzo hapa? Utaona kwamba kama hakupoteza zile shilingi 1.5 angeingia akaswali, na kwa ule ulitima, yani ile poverty aliyokuwa nayo, angebidi aombe dua nyingi ndefu ndefu pale msikitini. Huyu anayemtafuta angepita pale dukani, asingempata. Akarudi ofisi akasema sikumuona, kazi akaandikwa mtu mwingine. Lakini ile kumkosesha shilingi 1.5, akarudi akaja akakaa hapa ili yule akipita ampate. Sasa ukitazama ile shilingi 1.5 ilikuwa si nakma, ni rehma. Kupotea ile shilingi 1.5 ni rehma kwake. Rehma ile ilikuja ikamletea hii rehma ya kurudishwa kazini. Kwa hivyo Muislamu ataka aone rehma ya Mwenyezi Mungu katika kila mambo yanayompata. Jema likikupata ujue ni rehma ya Mwenyezi Mungu, ovu likikupata ujue ni rehma ya Mwenyezi Mungu. Sasa mtazamo huu, namna unavyotazama mambo ya kimaisha, ukiyatazama Kiislamu, utakuwa wewe waweza kupambana na rehma, waweza kupambana na nakma, kwa sababu yote waiona kwa kuwa ni rehma. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu haimsahaulishi adhabu, haimsahaulishi na make rehma, haimsahaulishi na iqabu, kwa sababu ile iqabu, ile adhabu atakaokutia Mwenyezi Mungu ni rehma yenyewe ile. Hakutia adhabu wewe kwa kuwa yeye ni sadist, kwa kuwa aona raha kutesa watu, hasha. Ile adhabu ni rehma kwake yeye. Sasa wewe kama Muislamu ukitazama kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni Rabbul Alamin Arrahmanir Rahim, ukamuelewa Mwenyezi Mungu rehma yake ni namna hii, basi wewe utakuwa Muislamu una balance katika maisha yako. Utajua kwa kuwa likitokea hili kwangu mimi linitokea jema jengine kwa mwenzangu, na kwa hivyo ni balance ya mambo ya Mwenyezi Mungu. Ukiyatazama namna hii, wewe utaishi maisha yako mazuri, yawe yana raha, yawe yana karaha. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu ghadhabu zake hazimzuii na rehma, na rehma yake haimzuii na adhabu, na wewe vile vile neema upatayo kwa Mwenyezi Mungu isikusahaulishe rehema ya Mwenyezi Mungu, na dhiki unayoipata isikusahaulishe rehema ya Mwenyezi Mungu. Yote uyatazame kwa kuwa ni mtihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupa. Na katika mitihani watu huwa namna, kuna watu huanguka katika mtihani wa neema. Kuna watu wakiwa na neema humkufuru Mwenyezi Mungu, neema ikawasahaulisha Mwenyezi Mungu, wakawa ndio walikuwa wakiswali, lakini wakitengenekewa swala wakawa hawataki tena kuswali, saumu hawataki tena kufunga. Na kuna watu dhiki, umaskini ndio unawasahaulisha Mwenyezi Mungu. Ukawapata watu manake wakiwa maskini wakawa hawataki, wakitengenekewa wakataka kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi yote neema na umaskini yote katika rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni mtihani wake anakupa wewe. Mtihani wenyewe, msingi wenyewe ni vile vile ni wa rehema.